Pata shida hapa, maji yametuzunguka, kina mama wanapata shida, hata wajawazito hapa ni shida, magari hayapiti kwa sababu maji ya huko Shawa imemwagika huko, inamwagika inazunguka majumba za watu, alafu bado ziwa kubwa imetufikia sisi hapa. Kwa hiyo kwa kweli tunapata shida.
Barabara zimeharibika, lakini tunaishukuru serikali kwa kutengeneza barabara ya dharura. Sasa hivi tunapita kwenye hiyo barabara ya dharura, pamoja na kwamba haijawa nzuri sana, lakini tunaishukuru serikali pia.
Tunashukuru watu wa TANROADS na serikali yote ya kijiji kwa sababu ilijitahidi kutengeneza barabara baada ya kupata mafuriko na kuchukua na kutengeneza barabara kwa sehemu nyingine tofauti ambayo haikuwa barabara. Kwa hiyo wananchi walijaribu kuwa na juhudi ya kuanzisha mpango wa kutengeneza barabara nyingine mpya ili magari yaendelee kupita tuweze kupata usafiri.
Nafikiri ni wakati mwafaka kwamba sasa barabara hiyo kazi ya utaratibu wa kuwekwa lami uanze mara moja, kwa sababu kwanza tumepoteza fedha nyingi sana kipindi hiki cha madhara ya mvua. Maana kule Dawari unaona kila siku panabomoka, kwa hiyo panatengenezwa lakini panabomoka. Hapa Mogito, hapa Basotu kama ulivyoona pia. Kwa hiyo na hata ukiangalia kwamba kwa sababu tayari ishakuwa kwenye mpango wa lami, kwa hiyo wakati mwingine pia kuendelea kuweka fedha nyingi wakati wa kufanya matengenezo ya muda ni kupoteza pia fedha. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri kwamba ni wakati sahihi sasa mradi wa lami uanze, maana tayari walishafanya upembuzi yakinifu, walishapita watu wa kufanya vipimo na najua wako katika hatua za mwisho. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri zile hatua ziharakishwe ili kwamba mradi wa mpango wa lami sasa uanze, kwa sababu ndio utakayotuokoa.